Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Tunaweza kusema kwamba ngoma ya Harmonize bwana hii ya Single Again ni ngoma ambayo bado inaendelea kufanya vizuri. Ikiwa tunakaribia siku ya tarehe 15 ambayo ndo siku ambayo Harmonize mwenyewe aliahidi kwamba ataachia official music video ya wimbo huo wa Single Again, lakini kwa sasa hivi ngoma inaendelea ku top charts tofauti tofauti, na sio tu kwamba ina top charts kwa upande wa Tanzania au Afrika Mashariki au Afrika, hapana. Hii ngoma sasa hivi imefikia hatua ya ku top charts kwa upande wa globally, yani in a global way. Yanamaanisha kwamba hii ngoma imekuwa ikifanya poa mpaka duniani kote, yani kwa sasa hivi, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa siku au ndani ya mwezi kwa hapa tukizungumzia tu hapa ni kwa ulimwengu huu, yani kuna ngoma za kila aina, kuna ngoma za Kilatino, kuna ngoma za Kikorea ambazo pia sasa hivi zinafanya poa sana, inaitwa K-pop kiduniani, yani in a worldwide, yani ni kwamba K-pop ni moja kati ya muziki ambao umetake over the game. Lakini pia vile vile kuna Afrobeat wa Nigeria wanakimbiza kikweli kweli, yani sio poa. Lakini pia vile vile kuna Walatino ambao ndo ni balaa zito. Kuna ngoma za Kihindi ambapo wanaachia almost daily, kuna ngoma nyingi sana za Kihindi zinatoka kila siku. Lakini pia vile vile kuna ngoma ambazo zinatoka Marekani, Europe na sehemu nyingine tofauti tofauti duniani. Nadhani mpaka hapo mmeshaanza kuelewa kwamba jinsi gani kuna ngoma nyingi. Sasa kwa upande wa ngoma ya Single Again, huwezi amini ni kwamba imepata nafasi ya kupenya humo ndani katika hizo ngoma zote. Sasa katika ngoma 200 bora duniani, unaona hilo balaa eh? Yaani ngoma 200 bora duniani. Tukipiga mahesabu kwa sasa hivi, tukisema kwamba tuchukulie tu labda kwa mwezi mmoja, kuna ngoma nyingi sana zimeshapanda mtandaoni huko, lakini katika ukichagua, yani ukichekecha ngoma 200 bora, ni kwamba ngoma ya Single Again ipo imekamata nafasi ya 149 worldwide. Unaona hilo balaa eh? Kwa mpaka hapo unakuwa umeshaelewa jinsi gani ukubwa wa ngoma hii na jinsi gani tunaweza kusema kwamba Harmonize amethubutu kwa mara nyingine tena kutengeneza benga. Umeona yani unajua bwana, kusema ule ukweli ni kwamba unaweza ukapiga views wengi sana yuko YouTube, unaweza ukapiga streams nyingi lakini ngoma isiwe hit. Inawezekana hilo swala, umeona? Lakini sometimes unaweza ukatoa ngoma fulani hivi unique alafu ikawa ni hit song. So hicho ndo kitu ambacho nadhani Harmonize amekifanya, japokuwa pia kwa upande wa YouTube na sehemu nyingine tofauti tofauti, kwa upande wa audio vision ya hii ngoma yake ya Single Again imefanya vizuri vile vile, lakini still bado amepata nafasi ya kipekee sana huyu jamaa kwa ngoma yake kuwemo katika listi ya ngoma 200 bora duniani kwa upande wa Apple Music. Bwana, ngoma ime top charts na imekamata namba 149 worldwide. Umeona hilo baraa eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kabla hatujafika mbali, hakikisha wewe pia ni mdau wa channel yetu, hakikisha umesubscribe ili usio unapitwa na update zote ambazo zinazotrend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Ni kwamba tukirudi kwenye topic ya Harmonize bwana, ni kwamba kwa upande wa Shazam Worldwide Global top songs top 200 the most Shazammed tracks in the world kwa wiki hii hapa, ni kwamba ngoma ya Single Again ya Harmonize imekamata nafasi ya 149. Umeona bwana eh? Hicho ni kitu ambacho kiukweli kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi. Single Again imekuwa Shazammed worldwide na imekamata katika nafasi ya 149 duniani kote. Unaona bwana eh? So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na kupitia page ya Konde Gang wenyewe wameandika kwamba Shazam Worldwide Globally Single Again imekamata nafasi ya 149. So tumecheki pia comment za wadau ambao wameona hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, kiukweli oh my god, hit yetu na sisi Konde Gang jamani imejulikana duniani. Okay, kuna mtu hapa anasema bwana, kiukweli Konde utawaua wahurumie. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba noma sana bwana, tunamkubali sana huyu kijana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, Harmonize sasa anaanza kwenda kimataifa, hili ni balaa zito, watakoma. Kuna mtu mwingine hapa amekuja na amesema kwamba tunashukuru sana kijana Konde Boy kwa kutuheshimisha duniani. Hii ni super hit. Bwana, kuna mtu mwingine hapa ya comment ni nyingi sana kiukweli kuhusiana na mafanikio ya ngoma hiyo hapo ya Single Again kutoka kwake HARMONIZE, kitu ambacho watu wengi sana hawakuwa wanatarajia labda kwamba ngoma hii ilivyotoka ingefikia huko, hususan watu wengi sana wameshazoea kwamba ngoma za kibongo huwaga zina trend hapa hapa Bongo, zinasikilizwa wiki mbili and then zinapotea, lakini kwa upande wa Single Again mambo yamekuwa kidogo tofauti. Ngoma hii imependwa duniani kote. Sasa kitu kingine ambacho nimekinotice ni kwamba ngoma hii ya Single Again bwana, inavyoonyesha ni kwamba hii ngoma itazidi kuwa bomba. Yaani hii ngoma itazidi kuendelea kuwa nzuri kwa kitu ambacho tumekiona, na ni ngoma ambayo imeimbwa katika lugha ambayo ni international language, ni lugha ya Kiingereza, kitu ambacho HARMONIZE amekuwa kwa muda mrefu sana akikipigia kelele kudai kwamba sometimes lugha ya Kitanzania inaturudisha, yani lugha ya Kiswahili sometimes inasababisha kusiwepo na maelewano, na ndio maana ngoma zetu hapa Bongo hazipenyi kimataifa, tofauti na Nigeria wenzetu wanatumia lugha ambayo ni international language Kiingereza, ndio maana wana wenyewe pia wanajitengenezea soko almost duniani kote. So HARMONIZE ameamua branch out na kutengeneza ngoma kwa lugha ya Kiingereza kama hii hapo Single Again, ambapo tunaanza kuona sasa balaa la hiyo ngoma ya mtu mzima Konde Boy. Okay, Ali Gasia anasema kwamba bwana, wakati wenzake wanafika mpaka 10, amesema hivyo. Haya bwana, mwingine anasema bwana, okay, unaona hii ngoma imependwa kwa sababu watu wengi sana wako single na hii ngoma ni ya kimataifa baby, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, karibuni sana bwana, endelea kufanya vizuri. Kwa mtu anasema baada ya kuweka bango roundabout zote da, sasa tunaona mafanikio na matokeo ya hii ngoma. Umeona? So hivyo ndivyo watu hizo ni comment za wadau. Lakini pia vile vile bwana, kwa upande wa Apple Music, kwa sababu Shazam bwana imekuwa linked na Apple Music, ni kwamba ngoma ya HARMONIZE kwa upande wa Tanzania ndio ngoma ambayo inayokimbiza, iko namba 1. Bwana, ngoma ya HARMONIZE Single Again, namba 2 ikiwa ni ngoma ya Jay Melody inaitwa Sawa, namba 3 ni ngoma ya Alikiba Mahaba, namba 4 ni Ayra Starr Rush, and then namba 5 ni Omah Lay Soso, namba 6 ni Ayra Starr Stability, namba 7 ni Spyro ya What Is Your Guy, namba 8 ni Ruger Asiwaju, namba 9 ni Bayani Tatata, and then namba 10 ni Darasa Nobody featuring Bien, namba 11 ni HARMONIZE Wote, namba 12 ni Whozu na Mario Vavayo, alafu kuna namba 13 ni Tommy Flavour na Kuja na Mario, namba 14 ni Mbosso Shetani na Costa Titch, na namba 15 ni Victory and Tempo Soweto. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ngoma ya HARMONIZE inazidi kufanya vizuri. Unavyohisi ni kwamba ngoma hii inaweza ikampeleka kweli katika ramani ya kimataifa, kwa sababu tumeshaanza kuona mwanzo mzuri kwa upande wa ngoma hiyo hapo ya Single Again. Unavyohisi ni kwamba itaendelea kufanya poa au vipi? Lakini pia vile vile ukumbuke tu kwamba HARMONIZE ameahidi mashabiki zake kwamba mnamo tarehe 15, siku ambayo itakuwa ni birthday yake, ataachia video ya wimbo wenu pendwa kabisa wa Single Again. Aha, na director Kenny ndiye mtu ambaye anasimamia mchongo wa chupa au swala zima la video ya Single Again. Na tumepita pia kwa director Kenny kucheki tuone at least hata kama ameposti hata zile behind the scene na vitu vingine kama hivyo. Hapana, ni kwamba director Kenny ameposti picha moja, video moja tu katika page yake. So ukiwa kama mdau, utuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.